Mkuu, nalo ni kongamano letu la pili la wanawake katika biashara chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Tanzania itakuwa mwenyeji kwa mara nyingine tena ya kongamano la pili la biashara la wanawake chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika linaloandaliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Sekretarieti ya Eneo Huru la Biashara la Afrika. Kongamano hilo litafanyika kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi Desemba mwaka 2023 katika Kituo cha Mikutano cha Kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere Jijini Dar es Salaam. Kongamano hilo linatarajiwa kufunguliwa rasmi Disemba 6 mwaka 2023 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mhamasishaji wa wanawake na vijana katika biashara barani Afrika kupitia mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Kongamano hili litafungwa tarehe 8 Disemba mwaka 2023. Hii ni heshima nyingine kwetu kama taifa kwa fursa njema ambayo tumepatiwa na bara zima la Afrika kwa mara ya pili. Kongamano hilo linalenga kuwakutanisha pamoja wanawake wafanyabiashara ili waweze kujadiliana, kubadilishana uzoefu na kutatua changamoto wanazokubaliana nazo katika biashara ndani ya bara letu la Afrika na hata wanapoamua kwenda nje ya mipaka ya bara la Afrika. Hii ni hatua ya kuwawezesha wanawake kuweka mikakati ya pamoja ya kuimarisha ushiriki wao kwenye biashara ndani ya Afrika chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Hivyo basi, changamoto mbalimbali ambazo wanawake wanakumbana nazo zitajadiliwa pamoja na njia ya kuzitatua changamoto hizo ili waweze kunufaika ipasavyo na fursa hizi za kibiashara zinazotokana na mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Kongamano hili la pili litatoa nafasi kwa wanawake wafanyabiashara pia kujadiliana kuhusu fursa zilizopo kwenye soko hili. Tunataraji wale ambao wameshaanza kunufaika na fursa hizi za biashara katika Afrika kupitia mkataba wa eneo huru la biashara Afrika watakuwa na wasaa mzuri wa kuwaeleza wenzao fursa zilizopo, wao walizipataje na changamoto zipi ambazo wamekumbana nazo tangu taifa letu lilipoanza kufanya biashara rasmi ndani ya bara la Afrika kupitia mkataba huu pale Julai mwaka 2023. Hivyo tunataraji sana washiriki wengi wafanyabiashara wanawake watakuja kunufaika na kusikiliza wenzao ambao tayari wameshaanza biashara. Kongamano hilo litaongozwa na kauli mbiu isemayo kuimarisha ushiriki wa wanawake katika biashara na kuongeza kasi ya utekelezaji wa mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Hii inaonyesha nia ya dhati ya kuwawezesha wanawake kushiriki kikamilifu na kutumia ipasavyo fursa za biashara katika eneo huru la biashara la Afrika ili kuongeza ajira kwa vijana wetu, wanawake wenyewe na kukuza uchumi wa kijana mmoja mmoja, mwanamke mmoja mmoja, pamoja na uchumi wa taifa letu kupitia fursa hii ya ufanyaji biashara ndani ya bara letu la Afrika. Kama tunavyofahamu, wanawake kote duniani ndio kiini cha biashara na wamekuwa chachu muhimu sana katika maendeleo ya uchumi duniani. Hivyo wanatakiwa kujumuishwa ili kuchangamkia fursa hizi zinazotolewa chini ya mkataba huo. Kongamano hili linatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki wapatao 700 ambao ni pamoja na viongozi mbalimbali wanawake kutoka barani Afrika na nje ya bara letu. Sambamba na kongamano hilo, kutakuwa na maonyesho ya wafanyabiashara yatakayohusisha wafanyabiashara wanawake kutoka nchi zote 55 za Afrika. Kongamano hili la wanawake katika biashara chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika, kama nilivyotangulia kusema, ni kongamano la pili kufanyika, ambapo kongamano la kwanza lilifanyika tarehe 12 hadi tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 2022 hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tuliona likihudhuriwa na washiriki wapatao 1060 kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika, wakiwemo viongozi wanawake katika ngazi mbalimbali. Kongamano hili lilijenga kuwakutanisha viongozi wakuu wanawake, mawaziri, wanawake wajasiriamali na wadau wengine ili kujadili, kutoa maoni, kutoa ushauri wao na mapendekezo ya kuwezesha uandaaji wa itifaki kwa ajili ya kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki kikamilifu katika biashara ndani ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Katika kongamano hilo, mapendekezo mbalimbali yalitolewa ili kuboresha uwezo wa wanawake na vijana kutumia fursa zinazotolewa na mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Mapendekezo hayo yameanza kufanyiwa kazi na mafanikio kutokana na kongamano hilo yameanza kuonekana. Moja ya mafanikio makubwa na ambayo ilikuwa ni lengo la kongamano la kwanza mwaka jana ilikuwa ni kuandaa rasimu ya itifaki ya wanawake na vijana katika biashara, ambapo leo hii tunatamka tumefanikiwa kuiandaa rasimu hiyo ya itifaki ya wanawake na vijana katika biashara ndani ya eneo huru la biashara Afrika, ambayo kikao cha baraza la mawaziri wa biashara wa eneo huru la biashara Afrika kinatarajia kuridhia rasimu hiyo ili ianze kutumika ndani ya mwaka huu wa fedha 2023 2024. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo tunaona tulifanikiwa kwenye kongamano la kwanza kwa sababu rasimu imeshakamilika tayari. Pamoja na kufanikiwa kwa itifaki hiyo, kongamano hilo lilitoa njia sahihi za kutatua vikwazo na changamoto mbalimbali zinazowakabili wanawake na vijana katika biashara ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika biashara barani Afrika, ikiwa ni pamoja na upatikanaji mdogo wa fedha kwa ajili ya biashara au mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara zao, upatikanaji wa taarifa mbalimbali za masoko, upatikanaji wa pembejeo, matumizi ya teknolojia katika kuyafikia masoko, uwezo mdogo wa kufuata viwango vya bidhaa tunazozizalisha na mahitaji mengine ya kibiashara ili wanawake na vijana waweze kulifikia soko hili. Tanzania ni miongoni mwa nchi 8 za mwanzo ambazo zilipewa kipaumbele cha kupeleka bidhaa 10 kuanzia mwezi Julai mwaka 2023. Ndugu waandishi wa habari, nakumbuka tulishafanya makongamano kadhaa juu ya jambo hili. Na kutokana na kongamano hilo pia wafanyabiashara wanawake wameanza kufanya biashara katika eneo hili la biashara Afrika, ambako tayari tuna makampuni matatu yanayoendeshwa na wanawake wameshanufaika na biashara kati ya makampuni 10 tuliyokuwa tumetarajia kufanya biashara kuanzia Julai mosi 2023.
Naendelea kusisitiza ushiriki wa wanawake katika kuimarisha mnyororo wa thamani wa malighafi tulizo nazo ndani ya taifa letu, hasa malighafi zinazotokana na mazao ya kilimo pamoja na misitu, kwani ni eneo ambalo tuna uwezo mkubwa wa kufanya vizuri. Kwa hiyo nawashajihisha wanawake waweze kuja kwa pamoja na tuweze kusoma kwa pamoja, tuweze kuongeza thamani ya malighafi hizi na tuzipeleke kwenye soko letu la eneo huru la biashara Afrika. Ni matarajio yetu kuwa baada ya kongamano hili tutaweza kufanya vizuri zaidi katika kutumia zaidi masoko yanayotuzunguka, hasa haya ya eneo huru la biashara la Afrika. Kutokana na kongamano hilo pia tumefanikiwa kuendesha mafunzo ya biashara ya mipakani, kwa sababu kama mtakumbuka, ndugu waandishi wa habari, mwaka jana wakati wa kongamano hili la kwanza ilionekana kuna changamoto nyingi ambazo wanawake wanakumbana nazo kwenye mipaka wanapovusha biashara zao kutoka taifa moja kwenda taifa jingine. Sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara tumeshafanya makongamano kadhaa kwa wafanyabiashara wanaovusha bidhaa hizi kwenda nchi za jirani ili kuendelea kuwajengea uwezo wa kufanya biashara kwa tija zaidi na kukuza uchumi wao mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa letu. Tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu ni jukumu letu, na bado tunaona kuna uhitaji wa kuendelea kufikisha elimu hiyo kwa wafanyabiashara wanawake pamoja na vijana ambao wameshaanza kupeleka bidhaa nje ya mipaka ya taifa letu. Hivyo nachukua fursa hii kuwakaribisha sana wanawake wote wanaojihusisha na biashara kushiriki kongamano hili muhimu kwa kujisajili kupitia anwani ya tovuti ambayo inapatikana kwenye matangazo mbalimbali, lakini pia kutoka kwenye tovuti ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Niwakaribishe sana, tupitie hiyo tovuti na tujisajili, tuje kwa wingi ili tuendelee kuongea kwa pamoja, tuwasikilize machampioni wetu walioanza kufanya biashara kwenye eneo hili la biashara Afrika, na watuambie zaidi yapi yaliyopo, kwa sababu sisi tunapoongea nao wanatueleza fursa ni kubwa ambayo wao peke yao hawawezi kutosheleza uhitaji uliopo kwenye masoko hayo. Karibuni kwa pamoja tushiriki ili kukuza uchumi wetu na uchumi wa taifa letu. Asanteni sana.